Yes, mambo vipi? Naitwa Allen Sniper, niko na Tifa TK au sio bwana? Yes, tuko hapa tunapiga story, lakini pia leo tumetembelewa na mgeni Miss Mwanza, lakini pia Miss Lake Zone 2024 2025. Kwa hiyo tuko hapa tunapiga naye story na vitu kaa hizo. Uko poa lakini?
I'm okay, niko tu naangalia ule uzuri na urembo.
Unaangalia urembo
Yes, ni mzuri jamani.
au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho umekipenda kwake mpaka ukasema ni mzuri?
Oh, I think yuko cool.
Yeah.
Kama Mnyarwanda hivi. Face iko ndefu nzuri, good color. You know what I mean?
Au sio? Yeah.
Samaki samaki hivi yani ziko humo.
Mabibi na mabwana, tuko na Agnes. Agi, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko freshi.
Sio, mimi napenda sana tabasamu lako.
Asante.
Sio kesi ukiambiwa hivyo. Sio kesi, yani sio kesi ukiambiwa hivyo.
Nikikwambia hivyo mbele ya kamera haitakuwa kesi.
Hapana, sio kesi. Hapana, sio kesi.
Eti eh? Unadhani kwa nini wamekuambia wewe uko cool?
Sijajua labda kwa namna ambavyo ameniona.
Ni kweli uko cool?
Yeah, kweli niko cool.
Okay, haina noma. Wewe unaitwa Agnes nani?
Agnesi Sylvester Sinkanga. Hilo ndio jina langu.
Na wewe ni mzaliwa wa Mwanza baba.
Hapana, mimi sio mzaliwa wa Mwanza ila kwa sasa naishi Mwanza.
Oh.
Ndio.
Tutamfukuza Miss Mwanza sio mzaliwa wa Mwanza.
Naishi Mwanza kwa miaka mingi sasa, kwa hiyo ni kama tu niko Mwanza, niko nyumbani, ndio.
It's like uko home.
Yeah, Mwanza ni second home.
Yeah.
Umezaliwa wapi? Mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Moshi, Kilimanjaro, lakini nimeishi sehemu nyingi nyingi sana.
Okay. Yeah.
Lakini kwa sasa nyumbani kabisa ni Dar es Salaam.
Okay.
Wazazi wako kule na ndo nyumbani, lakini nyumbani kwangu pa pili, my second home ni Mwanza.
Sawa sawa.
Ndio.
Oh, no. Hapo watu wa Moshi huwa ni weupe. Hivyo my cool observe. But you have a specific color, yani una rangi fulani hivi ambayo ni au kwa sababu nimevaa miwani. Okay, nimeishusha.
Amna, sio Mchaga ndo maana labda sio Mchaga, hapana.
Watu wa Moshi ni sio Mchaga. Okay, thank
Yeah.
Yes.
you, thank you. Ni kabila gani?
Mimi ni Mhaya. Yes.
Oh!
Vipi?
Si unajuaga Tanzania kuna kuwaga kuna zile challenges za makabila makabila, sio unafuatilia. So haya, eti ni kweli ni watu wa kujisifia.
Watu wanasema hivyo, lakini mi sioni kama ni kujisifia. Ni vile tu kuna vitu sisi tunachukulia kawaida, mtu akiongea watu wengine wanaona kama ni kujisifia, ila sio. Tuseme ni kama watu wasiokuwa na filter, yani kuna vitu wao kwa wanaviona kawaida sana ambavyo kwa watu wengine sio kawaida sana, inaonekana ni kujisifia. Yeah, ndio.
Okay. Niliwahi kwenda, wanasalimiana Mwakeye. Sijui wewe si hujaenda uhayani huko eh?
Okay.
Ila salamu unaijua.
Naifahamu sijui ni usiku, sijui ni ya jioni.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Kama ni mwanamke unasema masfota, kama ni mwanaume unasema tasfota.
Ehe. Na hiyo Mwakeye mimi nimeitoa wapi?
Labda ni ya mchana au asubuhi, mimi naijua ya usiku sana.
Oh, maybe Wahaya si wako Kigoma au wako wapi?
Kigoma ni Waha.
Wahaya. Waha.
Yeah, I think tunaongelea
Wewe
Unaona sasa?
Waha.
jichanganye.
Yeah.
Unaona sasa, yani usingenielekeza pengine nisingekuwa naelewa. Okay, tuendelee.
Msingefahamu ndio.
Okay, karibu sana, hapa ndo VOT, hapa ndo head coach.
Asante sana.
Sisi tuko hapa, karibu sana. Feel free, si ndio bwana?
Asante sana. Ndio.
Okay, kutokea Moshi mpaka Mwanza of course. Umesema umekuwa sehemu tofauti tofauti. Ulivyotoka Moshi ndo ukaja Mwanza moja kwa moja ama Dar es Salaam wapi? Ilikuwaje? Nataka kujua ile lifestyle yako.
Hapana.
Umesoma wapi?
Nilikuwa Moshi, then baada ya Moshi nimesoma Lushoto, ndo nilipomaliza darasa la saba Lushoto Tanga Milimani kule.
Okay.
Nimemaliza kule, then baada ya Lushoto Tanga nikaenda nikajiunga sekondari Mbeya. Nimesoma sekondari Mbeya, baada
Shule gani? Labda naweza nikawa classmate wako. Naweza nikawa classmate wako mimi.
Okay. Primary nimesoma Usambara English Medium.
Okay.
Then secondary O level nimesoma St. Francis Girls. Then kutoka pale nikaingia advanced nimesoma Dar es Salaam Canossa Girls.
Okay.
Na sasa hivi chuo nipo Bugando.
Uko mwaka wangapi Bugando?
Nipo mwaka wa 3. Ndio.
Okay. Mwaka tatu unasoma kozi gani Bugando?
MD.
Mimi sijui MD. Yaani hapo ndio umeniacha kabisa njia panda.
MD, okay.
Medical
Ninachukua degree ya utabibu.
utabibu.
Ya udaktari.
MD kirefu chake ni medical doctor.
Medical doctor. Ni medical doctor. Ni jina la course. Course inaitwa MD lakini unachokuja kuwa ni daktari.
Oh.
Okay.
Ndio.
Kuna hii nadharia Ya kwamba kuna hii nadharia ya kwamba masomo ya science ni magumu sana.
Kwa hiyo sio sahihi sana kusema kwamba ni magumu mtoto wa kike hawezi kusoma, labda kwa sababu ya nature ya culture yetu ilivyokuwepo hapo zamani. Watoto wa kike tulikuwepo, labda ukirudi nyumbani unakuwa una kazi nyingi, muda mchache wa kusoma zamani, kwa mazingira ya zamani. Lakini kwa siku hizi kwa sababu wote wanapatiwa elimu sawa, wote wanaenda shule, muda wa kusoma unakuwa sawa, hamna chochote ambacho kinaweza kumshinda mtoto wa kike katika masomo ya sayansi.
Yeah.
Sorry, we have high IQ na kuunga mkono, lakini sisi ni wepesi sana kuteteleka. Unaweza ukashika mambo mengi sana, lakini ukapigwa tu kombora moja, let's say na mpenzi, yani
Chali tukio, sio sema tukio, sio kombora.
yani wewe sawa, ukapigwa tukio moja, let's say na kijana hapo, okay, yani lile tukio likakufanya yani Agnes usiwe Agnes, you know what I mean.
Yes. Yeah.
So na hii kwako wewe unairahisisha vipi? Kwa sababu hiyo ni moja kati ya weakness ambayo mimi huwa naiona sana
Yeah.
Kwa watoto wa kike.
kwa watoto wa kike kwamba
Yeah.
Yeah.
of course tuna high IQ kubwa sana ya kushika mambo mengi
Mengi.
Yes.
unaweza ukafanya, lakini wewe mwenyewe ukipigwa hapa na mpenzi wako, kama naongea uongo niambie, ni kweli, wewe unaweza kuhandle vipi?
Ni kweli. Yes. Hiyo kitu ni challenging sana kwa sababu sisi watu wa kike jinsi tulivyo tuko very emotional.
Yeah.
Yaani kitu kidogo sisi tunakiweka moyoni kinatuumiza, na ubani kwamba tunafanyaga vitu vingi kwa kuendekeza, sio kuendekeza, tunasikiliza moyo sana kuliko akili. Unajua ndio maana inakuwa inatuchanganya. Kikubwa ni kujijua tu, kujitambua na kutambua uhalisia. Hamna kitu kizuri kama kujua weakness zako na strength zako.
Yeah.
Kama mtu wa kike tunajua kitu kwamba tuko very emotional, tunaweka vitu vingi moyoni. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo sasa lazima ujue nifanye nini ili nifikie pale ninapotaka kufika.
Okay.
Kwa sababu ukiachia mbali kwamba okay, maybe unaweza ukawa ukapata stress kutoka katika mahusiano, kuna stress ziko nyingi, unaweza kupata stress kutoka kwenye familia, marafiki, watu unaokutana nao kila siku.
Oh.
Hivyo ni vitu vingi ambavyo kwa sisi watu wa kike vinatuumiza na kutuchanganya sana.
Yeah.
Unaweza ukaja hapa kazini, labda mfanyakazi mwenzako akufanyia kitu, mtoto wa kike utaumia sana tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anaweza akachukulia kwamba poa tu imeisha.
Yes, sure.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu very challenging na ukiangalia.
Mbona huyo anaitikia sana yani? Yeah.
Anaongea kitu ambacho ni uhalisia.
And honestly umesema kitu ambacho ni kizuri kwa sababu huyu
Yes.
Eh?
yaani huwaga ana kipractice kwangu. It's like
Si ndio hivyo unajijua, ushaona anakuchana.
Ndio maana anaitikia.
Mimi najua anakuchana yani.
Sio kuchana, ndo jinsi tulivyo watoto wa kike wote.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tu ni baada ya kutambua hivyo ni kuweka yani akili kumkichwa, kujua kwamba huu ndo uhalisia, lazima niendaje, lazima niishije, lazima nifanyaje.
Yeah.
Ukizingatia tasnia labda ambayo nimeingia pia ni tasnia ya urembo, kila mtu macho yake yako kwako, kila mtu anaona ni sawa kukujudge vyovyote.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utie moyo wa kiume kidogo, upige moyo konde, uweke ungangari. Kwa mimi ninachokifanyaga kikubwa ndio hicho, kuweka tu ungangari.
Okay.
Kuna vitu vingine ile I think and act like a lady, lakini at times na utilize vitu kama tu mtoto wa kiume, kwamba sio kila kitu nikiweke moyoni. Ndio.
yani kuna kitu ulisema, nataka nimuulize kwanza, nianzie hapa afu nitakuja kwako.
Okay.
Yeah, sure.
Umesema binadamu yeyote ama mtu yeyote lazima utambue weakness na strengths zake.
Yes.
My friend, I need you to tell me weakness yako moja na strengths yako moja. Then nitakuja kwa Agi alafu nitakuja kwangu.
Okay.
Ila angeanza ya kwake kwanza.
Ah, no. Mimi ndio
Tujibu.
Okay, it's
nimeanza, si ndio?
Yes.
Yes.
okay, it's okay. Ah, mimi ni weakness yangu sasa hapo kuna engo tofauti tofauti, si umeelewa vizuri.
Just one. Mimi sitaki siasa, enda kujua.
Yeah. Yeah, of course kama tuko hivi ofisini, moja kati ya weakness yangu mimi ni kufanya kazi hadi muda zaidi ya wakazi, si umeelewa vizuri?
Zaidi ya wakati.
Yaani kwamba zaidi ya wakazi, si ndio hivyo? Zaidi ya wakati kwamba kazi zinaisha saa 11. Lakini kama sijamaliza kazi zangu, haijalishi kuna kitu gani mbele. Si umeelewa? Hiyo ni weakness yangu.
Mbona hiyo kama strength?
Yes, that is not right.
Mbona ni kama strength?
In a sense it's okay, lakini mimi kwangu naichukulia weakness, umenielewa vizuri?
Okay. Okay, sawa.
Na weakness hiyo kwamba mtu mwingine anaweza akaniambia, "Wewe muda wa kazi si umeisha?" Niambia, "No man, siwezi kuondoka kabla sijamaliza kazi." Wewe umechukulia kama, lakini strength yangu moja ambayo mimi ninayo ni kwamba mi naamini sana kwenye kitu ambacho ninakiamini. Yani I can do, ili niweze kufanya kitu fulani, hata kama mtu mwingine akaja akaniambia kwamba you can't, umenielewa vizuri, lakini mi naona kuna maono fulani ambayo niko nayo kichwani kwangu, kuna taswira fulani ambayo naichora kichwani kwangu. Hata mtu mwingine akija akiniambia kwamba huwezi kufanya hii Sniper, namwambia ya sawa, siwezi kufanya kwa wewe unavyoona, lakini mimi I can do it.
Okay.
Niende kule au niende?
Cycle inaenda hivi as I say kwamba mi ndo mtu ndo wa kwanza ambaye nimeuliza, si ndio?
Yes.
Strengths na weakness yake ameelezea.
Yeah.
Ameelezea.
Okay, karibu Agi.
Okay, kwangu mimi naweza nikasema strength yangu kubwa Niko ni optimist sana yani.
Yes.
Nachukuliaga vitu positive.
Okay.
Mimi haijalishi kitu gani kinitokee, mtu anifanyaje, napenda sana kuwa kuchukulia vitu positive.
Yeah, sure.
Yani sana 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 nikogi hivyo kila siku. Hiyo kitu inanisaidia sana, ni strength kwa sababu inanipushia vitu vingi na kunirahisishia vitu vingi.
Hiyo ni strength, weakness.
Hiyo ni strength.
And strengths.
Okay.
Yeah, niko very positive. Weakness yangu pia naweza nikasema being too nice. Hiyo ni weakness kwa sababu I'm too nice kiasi kwamba yani siwezagi ubaya, siwezagi bifu, siwezi kisirani, siwezi kinyongo. Too nice. Na dunia si mnaifahamu jinsi ilivyo, dunia haiko fair.
Yeah. Yeah, sure.
Hususan kwa watu ambao wako very too nice. Ni either utatumika sana au kama sio kutumika sana utapata maudhi mengi sana.
Yeah.
Yes.
Exactly. Kwa hiyo hiyo ni weakness ambayo pia najitahidi nijue namna gani ni balance. Of course siwezi kuwa mtu mbaya, lakini nijue when to be nice and when kuwa gangari.
That's great. Turudi hapa.
Kwa muuliza
Okay.
I know
swali.
Mi naona mmesema sana, mmezunguka.
you.
Weakness yangu mimi ni kuto kusema weakness yangu hadharani. Hiyo ni weakness yangu ya kwanza.
Okay.
Hiyo ni weakness yangu. Huwa sisemi weakness yangu hadharani. No, that's the game. No, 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 no.
Nimekataa. Nimekataa.
That is me, Aggie.
Nimekataa.
Okay.
Trust me, kuna baadhi ya weakness you are not supposed to say it, okay?
Yeah.
That is one among of my weakness.
Yeah, ni kweli. Okay.
Siwezi kusema weakness yangu.
Okay, sikia, ngoja ngwambie. Huyu anaandika CV sana. Sio, umeelewa vizuri.
Yeah.
Anafanya kaa kwanza hapo. Sawa, kwenye unajua unapoingia kwenye interview ama wapi unaulizwa vitu kama hivyo. Let's say uko mbele ya, yani ndio uko hapo kwenye interview tunakuuliza.
Yeah.
Ya lazima utuambie weakness yako ni nini. Sasa wewe ukisema mimi weakness yangu kuto kusema
Sasa yani hapo nakuwa namconvince yule mtu anipe kazi, you know?
Okay. Okay.
I can't even lie. Unaona, ili mradi tu nipate kazi. I love you. That's why I can't say, siwezi kusema uongo hapa.
Yeah.
That's why nimewambia moja kati ya weakness yangu ni kuto kusema madhaifu yangu.
it's okay. Fresh.
Okay.
Aya, strength yangu mimi ni kwamba
Uh-huh.
Unaona anavyodanganya.
najiamini sana.
Unaona anavyodanganya.
Hiyo ni strength yangu.
Nice.
Mwangalie vizuri kwenye macho yake.
No!
Amna, mbona anasema ukweli?
Okay, Aggie, ngoja niweke labda hivi miwani.
Nyie ladies.
No, strength yangu mimi najiamini sana.
Eh. Okay. Haina noma. Aggie, kwa nini umejikuta kwenye urembo?
Ni kitu ambacho nimekuwa nakipenda kuanzia niko mdogo. Ni kitu kilichokuwa kinanivutia na kitu ambacho kinaendelea kunivutia sana mpaka hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
Na umekuwa kwenye familia aina gani?
Nimeishi katika familia ya kawaida, naweza nikasema ni typical African family.
Okay.
Yaani vile vitu ambavyo familia za Kiafrika jinsi zilivyo, wako strict.
Yeah.
I'm from a religious family, watu wanaopenda dini sana, watu ambao tunaishi maisha ya kawaida ya kiutamaduni wa Mtanzania.
Yeah.
Lakini pia ni watu ambao ni waelewa sana. Naweza nikasema ni watu ambao wana believe kwenye high achievement, high achievers.
Okay.
Ni watu ambao hawapendagi anything mediocre, yani kitu chochote ambacho kipo katikati. Wanataka kama unaweza kitu fulani, kifanye to your best. Kwa hiyo ndo aina ya familia ambayo nimetokea.
Na it's okay. Na familia na support pia kitu ambacho nakifanya 100%.
Ndio. Ndio.
Aggie, sorry. Fanya hivi tuone vidole vyako.
Hivi.
Okay. Nimekubali kwa nini unapenda urembo. Kuna siku moja nilikuwa nalalamika.
Kanini?
Mi wanapenda sana urembo lakini siwezi kuufanya. Kuna mtu akatoka huko akaniambia, Tifa, fanya hivi mikono yako. Nikafanya hivi, akaniambia una vidole vifupi ndio maana huwezi kufanya urembo. So akaniambia anza kuchunguza kuanzia leo. Hivi
Okay.
Sio vidole tu.
ni kweli? Unataka kusema nini?
Wewe mwenyewe mfupi.
Achana na ufupi wa kimo.
Eh?
Yule mtu akaniambia hivi, T, angalia sana watu wanaopenda sana urembo. Angalia sana mikono yao.
Okay.
Vidole vyao ni virefu. Sasa kweli sasa hivi nikienda saluni hivi, mtu kama ananilemba ananipodoa, na nachunguza, naangalia mikono. Hiyo nadharia inaweza ikawa ipo au haipo kabisa.
Inaweza kuwa labda ina ukweli wake. Endelea kuchunguza chunguza, unaweza ukaja kupata jibu ukavumbua kitu hapo.
Yes. Maybe nahisi na wakati tunaongea pale mwanzoni ulisema sometimes people they can judge you kwa sababu wewe ni mrembo vile ambavyo wanataka.
Yeah. Yeah.
Umeona? Natamani kujua what the kind of judgment ambazo unakuwa unazipata. Sometimes unasema yani zinaniumiza sometimes, lakini kwa sababu umesema wewe unapokea vitu positive, unaweza ukapokea positive lakini ukawa na maumivu.
Yes.
What kind of judgment ambazo huzipendi kabisa yani, na judgment zipi huwa unazielewa?
Yeah. Okay, kwanza kabisa si kwa sababu tu kwamba upo kwenye tasnia ya urembo, tasnia yote ambayo ni ya sanaa, Tasnia yote ya sanaa ni kitu ambacho lazima kiende kwenye jamii kipokelewe.
Yeah. Mm.
Hasa sio kila kitu kitapokelewa kwa namna nzuri. Yaani kwanza ukishakuwa miss ni kama umekuwa public figure.
Yeah.
Ukishakuwa public figure inamaanisha mtu yote kwenye public ana lolote la kusema juu yako.
Mm.
Comments nyingi ambazo unaweza kuzipata ni kutokana na beauty standards ambazo labda watu wengi wamejiwekea, wamezizoea. Unajua kila mtu ana mazoea yake.
Yeah.
Kila mtu kuna namna anavyojudge uzuri au ubaya. Kuna watu wengine wanaamini wadada weupe ndo wazuri, wengine wanaamini weusi ndo wazuri, wengine wanaamini wembamba, wengine wanaamini wanene, wengine wanaamini wadada wanaovaa namna fulani, wanavyofanya namna fulani.
Mm.
Kila mtu ana namna yake.
Yeah.
Sasa kumekuwa kuna nadharia ambayo maybe ipo sana katika nchi yetu, hususan kwa walimbwende, mamisi, warembo, kwamba wanaamini ukishakuwa misi uwe mrembo lazima uwe namna fulani, uwe unavaa namna fulani, unaonekana sehemu fulani, unafanya vitu fulani.
Mm.
Hiyo ni kitu ambayo mimi personally sina na ni kitu ambayo nataka sana niibadilishe. Kwamba just because mimi ni misi, mimi ni mlimbwende, haimaanishi lazima nifanye kitu fulani ili uvalidate uzuri wangu. Mimi naamini uzuri wa kwanza unaanzia kwa mtu binafsi.
Yeah.
Kuna huu msemo unasema beauty is beyond skin deep.
Yes.
Okay.
Yaani uzuri unaanzia ndani. Ukishakuwa mzuri ndani lazima nje utakuwa mzuri, tutaradiate.
Mm.
Haijalishi una muonekano gani.
Yeah.
So long as ndani wewe ni mzuri, unajiamini, akili yako iko nzuri, moyo wako uko mzuri, utakuwa mzuri tu. Kwa hiyo judgment nyingi nakuja kuzipata. Kwanza kabisa mimi nimeingia kwenye tasnia ya urembo nilikuwa nakata nywele. Kwa watu wengi kwa washazoea watu wanaoshiriki ulimbwende labda wana mawigi, wana manini. So hapana ana wigi, nini nini, lakini mimi naona ni sawa
Mm.
That's normal.
tu.
Ukajikuba yani
It's normal.
Yeah, it's normal, it's my identity.
fresh.
Niko hivi napendeza. Nilikopogi nasuka hapo zamani pia nilikuwa napendeza.
Yeah.
Kwa hiyo sikuona kama kuna shida kwa sababu ni mimi niko confident hivyo.
Mm.
Pia wengine wana judge namna ya mavazi na shughuli ambazo waga sana sana nafanya. Mimi napenda shughuli za kijamii na I love dressing according to a place ambayo nipo,
Okay. Mm.
Or according to situations.
according to situation.
Yes.
Siwezi kwenda kuongea, nafanyaga project za mabinti, naenda kuongea na binti labda wa miaka 10, 10 na ngapi, nimevaa labda nguo ipo huko inampasua kiasi gani, ninaenda kumfundisha nini?
Yeah.
Not right.
Unajua watoto wanajifunza sana katika kutazama kuliko kile unachokisema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki kwa nafasi yangu ya ulimbwende iwe ni sababu ya kumdisturb mtu yoyote katika maeneo ambayo nipo au ya kumpotosha mtu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kila sehemu ambapo nipo nitavaa kutokana na kila sehemu ambapo nipo, nitavaa kutokana na maadili ya Kitanzania, nitavaa pia kutokana na maadili ya kitu ninachokisomea.
Yeah.
Na nasomea utabibu, daktari, kuna maadili ambayo naweza kufanya.
Mm.
Kwa namna ambavyo siwezi kuvaa alafu nije nikutane na mgonjwa wa dini nimhudumie, kuna namna hawezi kukuelewa hata kukuamini unachomwambia. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni challenge kubwa sana, lakini watu wanaipokea vizuri. Kuna watu wanaipokea vizuri, kuna watu kuna namna haipokei, lakini mwisho wa siku naangalia comment wanazozisema, kama ni kitu ambacho ni cha kunijenga nakifanyia kazi, ila kama ni kitu ambacho sio cha kunijenga nasema okay, hiyo ni personal interest ya mtu.
Yeah.
Just kwa sababu labda unapenda dada yenye mawigi haimaanishi na mimi niweke wigi. Siwezi pia kuchukia, iko ni kitu unachokipenda wewe, ila sio kitu ambacho nakipenda mimi.
Mm. Sawa sawa. Nice.
Yeah.
Na umezungumza pia kuna mindset ambayo unataka uimpart kwa watu, ubadilishe kitu fulani.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yes, niambie kuhusiana na hiyo toka umeingia kwenye industry ya urembo mpaka ulipofikia sasa hivi, labda tuirate kwenye asilimia, unadhani ni asilimia ngapi umefanikiwa kubadilisha kile ambacho watu wanafikiria na wewe ukasema kwamba nataka nibadilishe hiyo?
Naweza nikasema 80% kwa sababu sio muda mrefu sana kuanzia nishinde taji langu la kwanza la Miss Mwanza kama mwezi wa 5.
Yeah. Mm.
Nilivyoingia watu wengi walikuwa na maneno mengi, lakini mpaka hapa nilipofikia leo hizo comment ninazozipata ni chache sana.
Okay.
Au labda ni mtu ambaye labda hajawahi ku come across my page au ambaye hajawahi kunijua, watu wengi wanaanza kuelewa sasa kwamba okay, kuwa mrembo haijalishi, haimaanishi kwamba uwe unavaa nguo za namna fulani tu, hapana.
Yeah. Mm.
Kwa kama ni mrembo ni mrembo tu.
Yeah.
Kama wewe ni mrembo, yani kila mtu utavaa kutokana na kazi unavyofanya. Siwezi kuvaa kama atakavyovaa modo. Modo atavaa kutokana na nguo anayoitangaza.
Mm.
Let's say maybe mwigizaji atavaa kutokana na sehemu anayoigiza.
Sawa sawa.
Vixen anaweza kuvaa kutokana na aina ya wimbo ambao anaufanyia kazi.
Mm.
Mimi kama mlimbwende pia lazima nivae kutokana na jamii ninayowakilisha. Kwa hiyo ni 80% kwa sababu nikiangalia amount of love ninayoipata kutoka kwa watu, mashabiki hapa, mimi sipendagi kuitaga mashabiki, naitaga familia yangu ya mtandaoni.
Yeah. Mm.
Familia yangu ya mtandaoni, watu wengi wanaozidi kujiunga, comments zinapokuwa zinakuwa ni nzuri, kwa sababu kuna watu hata sasa hivi wanaweza kuwashawishi wazazi wao, mama mimi mwakani nataka nigombee.
Yeah.
Anaambiwa hapana ni huu, naambia mama hapana, ngoja nikuonyeshe page. Kuna daftari hivi anaitwa Dada Agi, muangalie. Mzazi akiangalia pale kwa anakuwa convinced, anasema okay, kumbe urembo it's beyond watu wanachokizania. Kwa hiyo nikiona kama mzazi anaweza akakaa comment hivyo, mtu anaweza akakaa akasema mimi ninamuinspire, naweza nikaalikwa labda kwenye mashule, nikaalikwa balozini, nikaalikwa wapi kuongea na watu wana appreciate kile anachokifanya. Naona kwamba nimefanya kazi kubwa kubadilisha ile taswira ambayo watu wengi walikuwa nayo. Lakini siifanyi tu peke yangu. Kuna walimbwende wengi kutoka hata mikoa mingine, kanda nyingine na mashindano mengine ambao pia na wenyewe wanajitahidi kufanya kitu kama anachokifanya pia.
Okay.
Okay, na utarudi. Hilo taji linakudai nini kwa mwaka 2024 25?
Nina deni kubwa sana. Unajua ni kitambo kuanzia Lake Zone tumewahi kushinda taji la Miss Tanzania. Ni kuanzia mwaka 2019 ilikuwa ni mara ya mwisho. Kwa hiyo umeona miaka ni kama takriban miaka 5 6 hapo hatujashinda.
Yeah.
Na zone yetu ni zone kubwa, ni zone ya heshima na ni zone yenye warembo wengi.
Sure.
Kanda ya Ziwa kuna warembo kuliko zone nyingine. Sidhani kama kuna mtu anaweza kabisha hiyo kitu. Lakini pia kutokana labda kwa sababu na sisi kuwa mikoani sana, kuwa ndani ndani sana, watu pia wanatudharau, wanachukulia poa dada ya mikoani. Kwa sababu mara nyingi wanaoshindaga ni wa zone ya Dar es Salaam au Higher Learning, ambao pia Higher Learning wengi pia ni kutoka vyuo vya Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo ninaona nina deni kubwa sana kuwaheshimisha wana kanda ya Ziwa, kwamba watu wasituchukulie poa.
Okay.
Tuko kweli kanda ya Ziwa, lakini hatuko poa kama wanavyotudhania. Wanaweza kuwa karibu na bahari, lakini sisi tuko karibu na ziwa, kwa hiyo tuheshimiane.
Au sio?
Okay, hili ni swali la kwenye tasnia yako.
Ndio.
Wewe ni mzuri au wewe ni mrembo? And you will give me that difference of two words. Wewe ni mzuri Aggy au wewe ni mrembo?
Oh, okay, mi naweza nikasema mimi ni mzuri kwa sababu ninaamini urembo ni kujudge sana vitu vinavyoonekana kuliko visivyoonekana.
Okay.
Siwezi kukwambia una roho rembo, ila nitakwambia una roho nzuri. Sioni roho yako, ila matendo yako yataonyesha una roho nzuri.
Nice.
Mtu anaweza kukwambia, hawezi kukwambia una akili rembo, atakwambia una akili nzuri, una matendo mazuri. Kwa hiyo urembo ni zaidi ya vile vitu ambavyo vinaonekana.
Yeah.
Hapa labda naweza nikaja leo nimependeza, nimepaka lipstick, nime nini, huu ni urembo tu. Lakini uzuri ni zaidi ya hivi. Nikiwa sina lipstick, nikiwa sina hereni, nikiwa sehemu ambapo hata labda nyinyi hamnioni, niko tu peke yangu, nikoje? Ule ndo uzuri halisi. Kwa mimi ni mzuri.
Oh my God, just clap your hands.
Makofi mengi tafadhali.
Wow. Hey, mwambie mtu anayetutazama. Hey, Aggy ni mzuri na sio mrembo.
Makofi. Yeah. Nimependa sana vile ambavyo wamedefine.
Ngoja, ukiwa mzuri lazima uwe mrembo, lakini ukiwa mrembo haimaanishi lazima uwe mzuri.
Uwe mzuri.
Yeah.
Yes.
Nimependa sana alivyo define. Yeah.
Najua ulikuwa uelewi. Hizi two terms ni terms ambazo ni term fulani hivi ambazo kizi I don't know how to say, lakini wewe ndio maana nilivyouliza umesmile kwa
Yeah.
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 sababu ulikuwa unaelewa kitu gani ambacho nilikuwa nakitaka.
Yeah.
Watu wengi sana wanashindwa kuzitofautisha hizi terms, unajua eh? Lakini mi mtu akiniambia wewe ni mrembo, naumia. Mimi natamani aniambie, lakini kwa sababu umeshaniambia kwamba uzuri uko, yani urembo tunaona tu, si ndio?
Wewe mzuri.
Uzuri ni zaidi ya kile kitu ambacho tunakisema.
Yes.
Okay, welcome.
Sawa, umeenjoy mwenyewe. Okay. Hivi ulishinda zawadi gani kwenye hilo taji?
Taji la Miss Lake Zone nilipewa kitita cha taslim milioni 1 za Kitanzania.
Wow.
Ndio.
Ulizifanyia nini?
Nilizifanyia nini? Nyingi nilitoa kwanza fungu la 10.
Oh my God.
Ah, muhimu sana.
Yes, nilitoa fungu la 10, yes, zaka.
Umesikia? Yeah.
Then after that, nyingine nikazirudisha katika sehemu ambazo nilikuwa nimezitoa, nyingine nikaziinvest katika projects na katika hatua ambayo iko mbele yangu, kwa sababu Miss Lake Zone sio mwisho, ni njia inabidi nielekee Miss Tanzania, lazima pia kuna mahitaji mengine.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nyingine pia nikaziweka ziendelee kunipush katika hatua ambayo iko mbele yangu.
Okay, na of course ulizungumza moja kitu ambacho taji linakudai ni kubadilisha ile mindset kwamba wasiwachukulie poa watu wa mikoani.
Ndio.
Lakini pia wewe unatakiwa iguse jamii.
Ndio.
Au ni kitu gani ambacho unakifanya kwa ajili ya ku bring back to the society?
Ninachokifanya ni mradi kazi, ni project ambayo inahusiana na mabinti ya watoto wa kike wa umri wa miaka 14 mpaka 25.
Okay.
Na project yenyewe inaitwa hivyo Binti.
Okay.
Binti kama tunavyofahamu ni mtoto wa kike.
Girls take over.
Girls take over. Yeah, I know those people.
Yes.
Kwa hiyo lakini sasa binti yangu yenyewe ni kifupisho, ni abbreviation ya Better Information, New Choices, Impact and Transformation through Sexual Reproductive Health Education. Kwa hiyo ninatoa elimu ya afya ya uzazi na jinsia, sexual reproductive health education, kwa mabinti wa miaka 14 mpaka 25.
Oh.
Na kwa nini niliamua kufanya hivi?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho kinanivuta sana. Alafu ni kitu ambacho nakionaga ni kiko crucial sana kwa mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike afya yake ya uzazi ndio kila kitu kwake. Kwa sababu within a click of ya mkono mtu anaweza yani maisha yake yakabadilika.
Yeah, sure.
Na nikaona kwamba mimi nimepata bahati, namshukuru Mungu, ni vitu ambavyo ninavisomea. Kwa hiyo navijua kwa undani zaidi. Lakini kuna mabinti huku mtaani hawavijui. Ukiangalia jamii yetu si kawaida kwa wazazi kukaa chini na mtoto wake kwamba sasa hivi umekua ni 1 2 3. Au unakaribia labda kwenda chuo, unakaribia kwenda sekondari, kuna 1 2 3 mtaani. Wazazi wengi hawafanyi hivyo. Ukiangalia pia kwa viongozi wetu wa dini pia sio vitu ambavyo vinafanywa. Walimu mashuleni pia wanafundisha, lakini watafundisha juu juu kutokana na vinavyotakiwa kufundishwa.
Yeah.
Lakini mahitaji ni mengi. Nikaangalia pia dunia imebadilika, siku hizi utandawazi ni mkubwa sana.
Yeah.
Unakuta mtoto hata tuseme labda hata kabla ya kuziona siku zake, kabla ya kuvunja ungo, lakini tayari kashaona mambo mengi sana kwenye mitandao, labda ni TV, labda ni mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi sana ameshaviona na hana mtu wa kumwambia. Kwa anachoishia kufanya nini ni kufanya kama tu kuexperiment, kujaribu hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta wengine wanaishia kupata mimba zisizotarajiwa, wengine anapata mimba anajaribu kutoa kwa njia ambazo pia sio salama, wanaharibika vizazi, wengine wanapoteza hata uwezo wa kuja kuzaa tena baadaye, wengine wanafariki.
Yeah.
Ukiachana na hivyo, wengine wanapata maambukizi ya ukimwi, wengine wanapata hata hizi infection nyingine, sexual transmitted diseases. Na sasa wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu pia mazingira ya hospitali Tanzania hayako friendly sana.
Yeah.
Mtoto wa miaka 14 anaenda pale anamwambia nesi, mimi nimekuja kujua afya ya uzazi. Kuna namna anaonekana, kuna namna anakuwa judged. Kwa unakuta watu wanajificha na vitu vingi, labda ni ugonjwa ambao labda hata angepewa dawa ndani ya wiki angetumia angepona, lakini anaogopa kumwambia mzazi, anaogopa kumwambia ndugu yake mkubwa, anaogopa kumwambia mwalimu, anaogopa kumwambia mtu yoyote, anabaki nalo linamuumiza.
Yeah.
Au wengine wanapitia changamoto lakini hawajui kwamba haitakiwi kuwa hivyo, wanachukulia kama sehemu za maisha. Kwa hiyo nikaona hii sio sawa. Na kwa kanda ya ziwa ambao tupo, tunajua tamaduni zetu sisi ziko rigid sana. Kuna namna at least huko mikoani, mikoa mingine watu wameendelea kidogo, wako flexible, lakini sisi huku bado sio rahisi kumkuta mzazi atakaa chini na mtoto wake amwambie kwamba 1 2 3 jikinge hivi usipate mimba, fanya 1 2 3, sio, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wachache wenye bahati au uwezo wa kwenda hospitali kumlipa specialist gynecology ni pesa ndefu sana. Hapo huumu nini, unaenda tu kulipa kupata maarifa. Kwa Mtanzania kawaida sio kitu ambacho kinawezekana tu kutoa hela kwenda kumuona specialist huumu kufanya check up. Kwa hiyo unakuta wengi hawawezi, au hata kama kweli mtu anahitaji kweli ana tatizo, lakini ile hela ni kubwa, mtu
Yeah.
Yeah.
hawezi kwenda. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisijitolee mimi? Kwa nini nisifanye mimi? Elimu ninayo, nakaa nayo mpaka miaka 5.
Yeah.
Actually 6, nakaa nayo mpaka miaka 6 ndo nisubiri mtu aumwe aje hapa nimwambie, wakati nilikuwa na uwezo tu wa kumpa elimu tiba tu, akafanya namna 1 2 3 akajiepusha. Kwa hiyo nikakaa chini mimi pamoja na marafiki zangu, wenzangu wengine ambao nasoma nao, nikawa nawashawishi tu tunajitolea, tukiwa tunapata muda labda weekend au siku gani, tunaenda mtaani tunaongea nao. Tukafanya mara kwanza nilipokuwa mwaka wa kwanza, mwaka mzima tukafanya, mwaka wa pili, nikaona ni kitu ambacho watu wanakipokea vizuri. Yaani kuna vitu mimi na wewe labda tunaweza kuwa tunavijua kwa sababu Mungu ametujalia exposure, tumesoma, tunakutana na watu, tunaona vitu vingi, tunajifunza, lakini huko mtaani watu hawajui.
Yeah. Yeah.
Mwingine hajui hata siku zake anazihesabuje, mwingine hajui anafanya nini.
Yes, yeah, sure.
Wengine hawana hata uwezo wa kupata zile taulo za kike. Mwingine amepata mimba anakwambia sijui nimeipataje, hajui hata ina miezi mingapi, hajawahi kwenda hata clinic.
Elewi hata imeingiaje.
Mwingine ana maambukizi alikuwa hajui. Anakwambia kabisa sijui imeingiaje, sijui.
Nini?
Kabisa. Wengine wana maambukizi hivyo.
Okay. So, huyu anabisha. Yaani huyu anabisha kabisa, lakini mimi nakwambia kama anabisha aende kule vijijini kule ndani.
Kabisa.
Yeah, okay, sawa.
Umeona, unakuta kuna watoto wana miaka 12,
Kweli.
Yeah.
13.
Okay, tumalizie aje.
Subiri kwanza Aleni.
Ngoja aje amalizie afu tutakuja kuijadili.
Malizia nina swali very important.
Yeah.
Nataka nikuulize. Malizia.
Kwa hiyo mimi nikaona ni changamoto sana. Ukiangalia katika jamii ya serikali na mashirika ambayo pia si ya serikali, kuna miradi mingi wanaoifanya ya kumwezesha mtoto wa kike, lakini sio mingi ambayo inamwezesha kwanza kujitambua.
Yeah.
Kwa sababu hata kama useme unamwezesha mtoto wa kike katika sekta ya elimu, usipomfundisha kuhusu afya yake ya uzazi, akipata mimba hataweza kuendelea na masomo mpaka ajifungue. Akipata ugonjwa wowote ambao utamuaffect hataweza kuconcentrate shuleni. Na ubaiki ni kitu ambacho watu wengi wanakaa na kificho. Unakuta mtu anaenda shuleni ana stress. Maybe hata unaweza kukuta labda ni alishiriki, alifanya mapenzi labda, lakini hajui ana mimba uana, ile kitu anakaa nao kichwani inampa stress, anashindwa kusoma vizuri.
Yeah.
Anaogopa hata kwenda kusema kokote. Au mwingine labda ana infection, lakini sio, maybe sio infection kubwa, labda kutokana na kutokuzingatia usafi, labda wakati wa siku zake kapata labda fungus au ugonjwa gani, ni ugonjwa ambao unatibika lakini hajui.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu anakaa na stress, anahisi ana kitu kikubwa, anashindwa kufanya kazi vizuri, wanaofanya kazi anashindwa kusoma vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, nikaona nijikite huko Kuwasaidia mabinti kwa sababu pia mimi ni binti mwenzao, ni age gap ambao nipo, ni rahisi kuongea nao tukaelewana sisi kama sisi.
Yeah. Okay.
Okay, Agi, thank you. Nataka tumtie moyo huyu Agnes ambaye yuko pale nyumbani amekaa, ama huyu Latifa yuko pale nyumbani ana ndoto ya kuja kuwa Miss.
Okay. Okay.
Haijalishi ni Miss Lake Zone, Miss Tanzania, lakini huyu anawaza kama Tifa hapa ambavyo anawaza. E bana, mimi natamani kwenda kule, lakini kuna watu ni wazuri kunizidi. You know that, yani ukiwa unaangalia pale unakuta ni kweli mimi ni mzuri, lakini Mungu ametuumba so different.
Yeah. Ni kweli.
Kuna wengine ni wazuri kunizidi mimi Tifa, lakini mimi natamani kwenda pale. Nijiandae vipi kisaikolojia, Agi? Please help us, help yule mtu ambaye anataka kwenda kuwa Miss baadaye. Anakuwa na wasiwasi kwamba kuna watu ni wazuri kunizidi, kuna watu ni warembo kule kunizidi mimi. Ajiandaeje huyu mtu?
Kwanza kabisa ni kujikubali.
One.
Yaani kuna kila kitu kimezidiana. Kama ulivyosema, umesema vizuri sana kwamba tumeumbwa tofauti na kila mtu ana utofauti wake.
Yes.
Yeah.
Huwezi kulazimisha ulingane na fulani, ufanane na fulani au umzidi fulani. Huwezi. Wewe unaweza kuona umemzidi lakini kumbe na yeye amekuzidi kwa kitu chake. Kwa kila mtu ana kitu kake ambako Mungu amempa special.
Yes.
Kwa mtoto wa kike ambaye anatutazama hapa sasa hivi, kijue hicho kitu ambacho Mungu amekupa special. Alafu hicho hicho pambana kukikuza. Kwa sababu gani? Tunavyosema labda urembo wa muonekano, unaweza ukasema labda naonaga dada yangu wanaoshinda labda ni weupe, weupe ni wazuri, ukasema labda upake vipako au vitu gani uwe mweupe, weupe wako wangapi?
Yes.
Watakuja tena wengine watakuja kwa weupe wangapi? Iko kitu hakikutofautishi. Tafuta kitu ambacho utasimama nacho. Hamna mtu. Kuna kitu ambacho mimi ninacho Agi, Latifa huna na huwezi kuja ukipata.
Yes.
Kuna kitu unacho wewe, siwezi kuwa nacho.
Yeah, sure.
Ni hata nifanyaje, ni cha kwako tu. Kwa hiyo cha kwanza ni kujikubali kama jinsi ulivyo. Kila mtu ni mzuri na ukishajiamini, yani ukijiamini na kujikubali wewe mwenyewe, ni rahisi kwa watu pia kukuamini na kukukubali. Na ujue yani kitu gani kitakutofautisha. Kwa sababu kama nilivyosema, unajua walimwengu ni wengi. Hata mimi kipindi nashiriki, yani sijui kama mlikuwa mnafuatilia.
Mm.
Wale nilikopo nao wote ni warembo, wote ni warembo na kila mmoja ni kwa yani ni kwa namna yake.
Yeah, sure.
Unaweza kusema labda nataka nimzidi huyu, huyu naye atakuja kwa namna yake. Kila mmoja tuko hivyo tofauti.
Yeah. Yeah.
Na ndio jinsi itakavyozidi kuwa. Tena Miss Tanzania utakutana na watu tofauti, kila mtu ana urembo wake.
Yeah.
Kwa sasa huwezi kusema utaishia kushindana na kila mtu kila siku. Wewe jitafute, kwanza jikubali, jitafute, jitunze, jiweke vizuri, alafu kila kitu ambacho kinakufanya ustand apart, hicho ndio uishi nacho.
Thank you. Juzi nilimuuliza rafiki yangu kipenzi, nilimwambia upekee wako ni upi? Na nilimwambia umegusia hapo kwamba lazima ujue upekee wako.
Yes. Upekee wako.
Nilimuuliza huyu jamaa nikamwambia kuna kitu nahitaji tutengeneze kuhusiana na upekee. Ni kitu ambacho cha thamani sana. Watu wengi wanaishi kwenye maisha kwa chuki, unamuonea mtu husda, lakini hujafocus tu kujua upekee
Yeah.
Sawa.
wako. Subiri, nataka uniambie upekee wako kabla mimi sijasema.
Wewe upekee wako ni nini? Kwanza wako, tuanzie kwako.
Agi, uniambie upekee wako ni upi na unautumieje huo upekee wako wewe ili kuhakikisha kwamba ule upekee unakupa fursa, aidha unakukutanisha na watu, aidha unakupa kazi, aidha unakutana na watu ambao wanaweza wakakuamini. Upekee wako ni upi?
Kwanza kabisa, kama nilivyosema mara kwanza, mimi ni optimist sana. Huo ni upekee mkubwa.
Wow.
Mm.
Sio kila mtu anaweza kuwa optimist katika aina yoyote ya maisha au changamoto anazozipitia. Cha pili, naweza nikasema akili yangu, namna yangu, namna ambavyo naweza kuchanganua mambo na namna ambavyo naweza kuongea. Hivyo ni vitu ambavyo vinanifanyaga sana ni stand apart. Na hata kama ukitukuta tuko katika group la watu wengi, ukitupa vitu labda tu analyze, kila mtu ana namna yake anavyo analyze vitu.
Yeah.
Lakini napendaga namna ambavyo naweza nika analyze vitu. Naona huo ni upekee wangu mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikakaa chini nika analyze mambo alafu sasa nikayaongelea.
Kuna mtu mwingine anakuambia Agi, una analyze vitu vizuri, au ni wewe mwenyewe unajijudge kwamba na analyze vitu vizuri?
Ni kitu ambacho nimekuwa nikikisikia sana tangia nakuwa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana pia nikaa nataka kwanza nije nifanyie kazi kwamba okay sawa naweza kuanalyze vitu vizuri.
Okay.
Sasa kukaa tu dini na kumwandikia mtu chukua
Yeah.
Inakuwa
daftari, nitakuwa ni sijajitumia vizuri katika potential ambayo naweza.
pekee wangu mimi ni mrefu kwenye familia yetu.
Okay. Okay, it's nice. Na maana vinanda ni vingi sana. Wakati naelekea mwisho mwisho. Tulikaa siku moja na washikaji hivi mtaani nini, akapita pia mdada ambaye pia naye ana hizo ndoto za kuja kuwa kwenye hiyo tasnia ambayo unaifanya Miss na vitu kama hivyo, sio? Kwa hiyo washikaji wakawa wanapiga story pale, mmoja akasema kwamba jamani, dada anataka aende na yeye kwenye mambo ya umisi. Umeelewa vizuri?
Huyo dada alikuwa ni mpenzi wake ni nani? Alijuaje huyo mtu?
Huyo mtu. Sasa stories zinasikika. Yaani ukikaa kijiweni watu hawakunyimi story.
Oh.
Watakunyima kikombe cha kahawa.
Yaani kwa sababu ni so sensitive, unajua
Yes.
Watakunyima.
mtu kujua tu.
Sasa unajua ukikaa hivi kijiweni, akipita mtu fulani pale.
Alafu huyo mtu ni wapo hapo mtaani.
Ni hivyo. So tukawa piga piga story.
Alright.
Mwana mmoja akasemaje? Sasa huyu atagombeaje wakati yuko kwenye mahusiano na mtu? So nika nime notice kitu. Moja kati ya kigezo ambacho utakiwa kugombea umisi ni kwamba ukiwa kwenye mahusiano utakiwa kugombea umisi. Inazungumzwa mtaani lakini.
Okay. Hapana. Sheria zinavyosema ni kwamba mtu asiwe ameolewa au amechumbiwa.
Yeah. Okay. Asiwe ameolewa au amechumbiwa, ni sheria.
Asiwe ameolewa au amechumbiwa. Lakini kwa utamaduni wa Kitanzania mahusiano yanayoruhusiwa ni either uwe ni mchumba mtu umechumbiwa au umeolewa.
Okay.
Kwa hiyo ni directly inakwambia usiwe kwenye mahusiano. Kwa sababu uko kwenye mahusiano unakuwa kwenye mahusiano gani hapa? Yaani yapi hapo? Ila sheria zinavyosema ni kwamba asiwe ni mtu aliyechumbiwa ambaye anaelekea kuolewa au ni mtu ambaye ameolewa.
Okay.
Hivyo vitu ndio haviruhusiwi.
Okay, nice. Na wewe siku moja ulishawahi kukaa hivi peke yako ukawa unamuomba Mungu akupe mume?
Sijawahi kukaa.
Yaani kaenda kwenye mume. Mimi nitaka nikuulize, do you have a boyfriend?
Mbona sauti iko chini? Mbona sauti iko chini?
Nimecheka sana. Yaani sijawahi kweli kukaa nile, yaani labda nimekaa tu mimi mwenyewe leo naambia Mungu nipatie mume.
Kwamba Mungu
Kwa kweli bado.
yeah.
Ipo siku labda nitakaa, ila bado sijawahi kukaa kumuomba Mungu hivyo.
Bado. Na of course huko kwenye mahusiano. Jimbo halina mbunge.
Kwa sasa hivi ndio sipo katika mahusiano.
Okay.
Yeah.
Wewe.
Vipi sasa?
Unajua nimeshtuka yani.
Kwa nini?
Okay, na at the end of the day unataka watu wakisikia jina lako. Yaani mimi nikisikia tu jina Agnes, ni kitu gani ambacho kinawajia watu kichwani kwako?
Mtu wa watu.
Mtu wa watu. Okay. Basi fresh. Na kitu gani ambacho hatujakuuliza ulipenda pia tukuulize?
Tukuulize leo. Jisemee tu mwenyewe. Honestly.
Naona mmeniuliza vitu mingi na ni kama mmegusia kila sehemu. Labda tu hamkuniuliza sana sana kuhusu project yangu, vitu gani nimeshafanya, vitu gani natazamia kufanya.
Okay. Ambao nini hujafanya na kipi ambacho unatazamia kufanya kwa kuwa umetugia swali kwako.
Okay. Ambavyo nimeweza kufanya mpaka sasa hivi ni kuanzisha support groups katika vitongoji ambazo tunakuwa tunakutana na watoto wa kike mara nyingi mara moja kwa wiki.
Yeah. Okay.
Tunajadiliana kama wana maswali yote yanayohusiana na swala zima la afya ya uzazi na jinsia, tunafanya kwa pamoja. Lakini matarajio yangu ni kuweza kuvifanya hivyo vikundi viwe strong, kwamba sio tu tunawapa elimu lakini tu tunaweza kufuatilia, tujue kweli ile elimu iliwasaidia na wenye changamoto je tumeweza kuzitatua.
Yeah.
Lakini vile vile ni kupata wadau ambao wataweza kutusaidia, kwa sababu kuna wengine tayari wameshakuwa ni wahanga wa mambo mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya afya za jinsia. Sasa kumpa tu mtu elimu tayari ameshakuwa mhanga bila kumsaidia inakuwa sio sawa sana.
Okay.
Kwa kutafuta namna ambayo itaweza kuwasaidia mabinti ambao tayari wameshakuwa ni wahanga, na tuone namna gani tunaweza kuwasaidia ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Safi. Okay, haina noma. La mwisho kabisa la kuzungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi live kupitia VOT Media.
Mimi nawapenda sana, nashukuruni sana kwa kunisupport, na sio kunisupport tu mimi, kutusupport timu nzima ya Miss Lake Zone pamoja na warembo wenzangu.
Yeah.
Tunawashukuru pia kwa kuipokea vizuri. Imekuwa ni muda mrefu Miss Lake Zone haijafanyika, lakini imefanyika mwaka huu, wameipokea vizuri, mapokeo yamekuwa ni wengi. Tunaona engagement za watu wengi katika page zetu, tukipost wana comment maneno mazuri ya kutia moyo, wengine wanatoa ushauri.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba waendelee kutusupport na kutufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku sisi bila wao kunakuwa hamna thamani ya sisi kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo tunawapenda sana na mambo mazuri yanakuja. Wasichoke kutusupport pale tutakapokuwa tunahitaji support yao, lakini pia wasichoke kufuatilia safari zetu, maana safari bado haijaisha, ndo kwanza imeanza.
Haina noma, ni Agnes, si ndio? Miss Lake Zone anaiwakilisha kanda ya Lake Zone, si ndio bana? Na alichotuambia ni kwamba tunamdai, si ndio, kwenda kutuwakilisha kwenye Miss Tanzania mwaka huu of course.
Ndio.
So tunamuombea na tunaamini kombe litarudi nyumbani, taji litarudi nyumbani. So tunazidi kumuombea. Asante pia kwa wale ambao wanaifuatilia VOT Media. Big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion kwa kuwezesha hii hapa itokee, au vipi bana, kutokea pale mtaa fulani hivi wa Kaluta, Luxury Mwanza, unapata vitu vya ndani vyote ambavyo vinakuwepo kwenye geto lako.
Wakati unaongea tu tunapasha.
Mazulia, manini, manini, tuanze kupasha.
Yeah, fashion.
So vitu vinapatikana pale kwa Mama Sabrina pale Kaluta. Unaweza ukafika pale kwa ajili ya kujipatia hivyo hapo vitu, sio? Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Tifa TK. Asema tunapasha, tunaga kwa kupasha.
Tunapasha kwa ajili ya kumpigia makofi.
Yeah.
Thank you for your time, unajua.
Yeah.
Yeah.
Tupasha.
Moja, mbili, tatu.
Sasa kusema matatu. Yeah, guys, see you next time. We out.